Ndugu Waislamu na ndugu washiriki wa Tanzania tuliopo hapa leo, tunapata fursa ikiwemo kubadilishana ujuzi na uzoefu na Waislamu wenzetu kutoka mabara tofauti katika kusoma Qur'ani na elimu kwa ujumla. Aidha, sambamba na hilo, tunapata kuvitangaza vipaji vya vijana wetu kimataifa na kuwapa fursa ya kuonekana na kufika mbali zaidi. Utaratibu huu pia unasaidia kuimarisha maadili na tabia njema kwa kuwalea vijana wetu kiroho na kuwapa hamasa ya kujiweka mbali na vitendo viovu. Napenda kuchukua fursa hii kupongeza kazi kubwa na nzuri inayofanywa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Tukufu Tanzania chini ya uongozi wa Sheikh Othman Kaporo, ambapo sote ni mashahidi wa mafanikio ambayo yameendelea kupatikana kila mwaka. Hakika sote tuna jukumu la kuziunga mkono harakati zinazofanywa na taasisi hii, kwani ina mchango muhimu katika kuiongoa jamii yetu ya Tanzania. Na kupongezeni sana kwa kupendekeza kauli mbiu ya mwaka huu isemayo Qur'an ustawi wa jamii. Kauli mbiu hii inabainisha ukweli kuwa ustawi wa jamii umo ndani ya kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu, kwa kukisoma, kuyafahamu maelekezo yake na kuyaishi katika maisha yetu ili tupate kufanikiwa hapa duniani na akhera. Kwa hivyo ni wajibu wetu sote kuyatilia maanani maudhui ya kauli mbiu hii ili ilete tija na manufaa katika jamii yetu na kuiwekea mikakati na mipango ya kuitekeleza. Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, ni dhahiri kuwa ustawi wa jamii ni mchakato wa kujenga jamii ili istawi kwa kumsaidia mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Kazi kubwa katika ustawi wa jamii ni kujenga maadili hasa ya vijana wetu. Suala la maadili linahitaji mikakati imara ya kuhakikisha hayaporomoki. Hii ndiyo maana Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Tukufu Tanzania mmekuwa mfano mwema kwa taasisi nyingine kwa kuweza kuwa na shule za ngazi mbalimbali zinazofundisha na kulea na hatimaye kutoa wataalamu mahiri wenye maadili bora na kuzalisha viongozi wazuri na raia wema katika nchi yetu. Mwaka jana katika ukumbi huu tulishuhudia mamia ya vijana wa Kitanzania waliohifadhi Qur'an tukufu huku wakiwa na shahada za fani tofauti. Mwaka huu tunashuhudia tena kazi kubwa mnayoifanya mikoani ya kulea vijana wetu na hata kuwahamasisha kushiriki mashindano ya kitaifa na haya ya kimataifa. Na kupongezeni sana kwa kazi hizo kubwa mnazoendelea kuzifanya. Mwenyezi Mungu akudumisheni katika mambo haya mema na akulipeni kila la kheri. Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, nachukua fursa hii kuwaomba wadau wengine kuziunga mkono juhudi hizi na kudhamini vijana hawa wanaoandaliwa kwa kuhifadhi Qur'ani huku wakiwa na fani mbalimbali za elimu ya secular. Kadhalika, napenda kuwapongeza sana washindi wa tuzo mbalimbali ambazo zitatolewa leo. Naamini tuzo hizo zitawaongezea washindi wetu hamasa ya kuzidi kuitumikia Qur'ani na kuendelea kuwa chachu ya maadili mema. Aidha, tuzo hizi zitatoa hamasa kwa wengine nao wajitahidi kufanya vizuri ili waweze kufikia vigezo vya kupata tuzo. Ndugu washiriki, niwaombe nyote mliohudhuria hapa kupitia mkusanyiko huu mtukufu uliojaa waja wema, muendelee kuiombea nchi yetu idumu katika amani tulikuwa nayo. Namalizia hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tukufu Tanzania kwa kunialika kuja kushirikiana na Waislamu wenzangu katika hafla hii ya kilele cha tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu kwa mwaka huu wa 2024. Nawashukuru waalikwa wenzangu kwa kujitokeza kwa wingi kuhudhuria tukio hili muhimu. Natoa shukrani tena kwa kamati ya maandalizi pamoja na wafadhili wote waliotoa michango yao katika kufanikisha shughuli ya mwaka huu kwa mafanikio makubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Akulipeni nyote kila la kheri na iwe ni sababu ya kutujalia sote malipo mema. Amin. Katika risala iliyotolewa na Sheikh Kaporo hapa, ametutaka tuunge mkono na amesema kwamba wana mpango wa kuanzisha wakfu. Naomba nichukue fursa hii niwatake sote tuliopo hapa, kila mmoja kwa uwezo wake, kuweza kuchangia katika wakfu hiyo ili iwe ni njia endelevu ya kuendeleza mambo mazuri wanayoyafanya. Kwa hivyo mimi binafsi nataka nichukue fursa hii kwa kuwa mzazi wangu, mzee wangu aliyetangulia mbele haki, alikuwa ni mlezi wa jumuiya hii. Nataka nichukue fursa hii niwaahidi kwamba yale yote ambayo alikuwa akiyafanya yeye tutajitahidi kuyaendeleza. Tumuombe Mwenyezi Mungu aizidishie amani, mapenzi na mshikamano nchi yetu, atupe nguvu na uwezo wa kufanya mambo yote anayoyaridhia na atuepushe na makatazo yake kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana kwa kusikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.